Licha ya rapper Kanye West ama Ye kwa sasa kuzungumziwa katika engo mbalimbali kwa mwaka 2021, lakini huenda akamaliza vibaya sana upande wa mahusiano. Kama unavyojua kwa sasa yeye pamoja na Kim Kardashian si mume na mke tena, tangu mwezi wa pili Kim kufungua mashtaka ya kudai talaka, na mara baada ya hapo kila mmoja akaanza kuishi kivyake, na ikafikia mpaka hatua Kanye akahusishwa kwenye mahusiano na watu wengine, lakini pia Kim Kardashian kuhusishwa kwenye mahusiano kadhaa, na mpaka pale ambapo kwa sasa amekwisha kudondoka kimapenzi na Pete Davidson. Licha kwamba wawili hawa hapo pamoja, lakini umekuwa na ukaribu mkubwa sana Kim na Kanye, hasa kuhusiana na masuala ya kifamilia. Wana watoto wanne ambao waliwapata kwenye miaka 7 ya ndoa yao, na katika events mbalimbali ambazo Kanye West amekuwa akihusu pia na familia yake, akiwemo pia Kim Kardashian na watoto kwa ujumla. Utakumbuka Donda Album Listening Party walihusu kwa pamoja kwenye matamasha yote matatu. Kwenye mazishi ya Virgil Abloh walikuwa pamoja Kim na Kanye, lakini pia alikuwa akionekana mara kadhaa kwenye sehemu za bata huko Malibu wakiwa wanakula bata, na hii ikawa inatengeneza sintofahamu kati ya Kim na Kanye kama bado po pamoja. Na kwenye interview ya Drink Champs, Kanye alisema kwamba bado hajapokea document zozote za kwamba anatakiwa kusign kwa ajili ya masuala haya ya talaka. Lakini mara baada sasa ya Kim Kardashian kuanza kuonekana Pete Davidson, Kanye akaanza kuonekana kudata, na kwenye moja ya event Kanye akashika kipaza na kusema live mbele ya umati wa watu kwamba anaamini yeye pamoja na Kim Kardashian Mwenyezi Mungu atarudisha tena kuwa kama mke na mume. Hii ikaonyesha wazi sasa kwamba hii kitu iko serious. Kim Kardashian yupo kwenye mahusiano mengine kabisa na ameanza maisha mapya. Lakini usiku wa kuamkia Ijumaa wiki hii, Kanye West pamoja na Drake waliweka historia kufanya performance huko LA Los Angeles nchini Marekani kupitia Free Layover Benefit Concert, na kipindi ambacho Kanye West alikuwa akifanya performance, Kim pamoja na watoto wao wawili walikuwa wamehudhuria katika tamasha hilo kama ambavyo wamekuwa wakifanya kumsapoti baba wa watoto. Na kipindi ambacho Kanye alikuwa akifanya performance akatangaza rasmi, yani aka ame freestyle kwa kulitaja jina la Kim Kardashian na kusema kwamba anaomba warudiane, kitu ambacho mashabiki walikipokea in a positive way na kushout sana, na Kim Kardashian ikiwa upande wa audience, licha kwamba kutokuonesha reaction yoyote. Sasa siku ya jana Ijumaa, kuna hili ambalo limetoka na hili ni kutoka kuna hili ambalo limetoka na hili linatoka kwa Kim Kardashian mwenyewe. Kim amefungua shitaka jingine mahakamani la kutangazwa kama mtu ambaye yupo single, yani hayupo tena kwenye mahusiano na Kanye West rasmi. Na si hivyo tu, masuala pia ya malezi kuweza kupewa ukomo, yani kati ya Kim na Kanye kwa watoto wao. Na sio hivyo tu, pia masuala ya umilikishaji wa mali. Na hajaishia hapo, ameenda mbali zaidi. Kim Kardashian alikuwa akitumia jina la Kim Kardashian West, na kwa sasa katika shtaka hili ameomba kulifuta jina la West ambalo alikuwa akilitumia kutoka kwa aliyekuwa mumewe Kanye West. So hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa, na Kim Kardashian ameonekana kuwa serious sana kwa sasa tangu aweze kuhusishwa kuwepo kwenye mahusiano mengine mapya na Pete Davidson ambaye ameonekana kukolea hapa kwa sasa, and licha ya kuonekana kwamba wanapeana support upande wa watoto wao na pia support ya baba upande wa muziki. Hii hapa ni SNS Mini Man.